Kwa majina naitwa Engineer Mota Kiando, ni meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Kwa mwaka wa fedha 22/23, kazi nyingine ambayo tuliifanya ni ya kuhakikisha kwamba tunarudishia alama za barabarani ambazo zipo ambazo zilikuwa zimechoka, lakini zipo ambazo zilitengenezwa muda mrefu na zilitumia zege kutengeneza alama hizo. Alama hizo zilikuwa ni fupi, lakini pia kwa sababu zimekaa muda mrefu zilikuwa hazionekani vizuri kwa watumiaji wa barabara. Hivyo tulichokifanya ni kuweka alama nyingine za barabarani zipatazo 702. Lakini pia tulirudia kuchora michoro muhimu ya barabarani kama vile kuchora center line ya barabara, kuonyesha edge ya barabara, lakini pia kuonyesha ni maeneo gani watu wanaweza kuvuka. Na tulifanya kazi hiyo kwa square mita za mraba 4944. Lakini tuwatake sasa watumiaji wa barabara zetu, baada ya sisi kubadilisha alama hizo na kuweka alama zingine, basi tuwatake kutumia alama hizi vizuri, kwa maana ya kufuata maelekezo yaliyowekwa kwenye alama za barabarani, lakini pia wafuate michoro ambayo imewekwa barabarani kwa ajili ya usalama wa watumiaji wote wa barabara. Lakini pia tuwatake wananchi kuwa walinzi wa alama hizi za barabarani. Wanapopata tatizo lolote, ofisi yetu iko wazi, wanaweza wakatupa taarifa kama kuna uharibifu wowote unaendelea au umetokea katika maeneo mbalimbali katika barabara zetu.
Kwa majina naitwa Mhandisi Benito Mzovela, ni msimamizi wa kitengo cha matengenezo ya barabara katika ofisi ya meneja wa TANROADS mkoa wa Kilimanjaro. Tunataka kuzungumzia habari za alama za barabarani ambazo kimsingi zinawekwa kwa ajili ya kuwaongoza watumia barabara wanapokuwa wanatumia barabara. Katika mkoa wetu wa Kilimanjaro kwa muda mrefu tumekuwa tukitumia alama za muundo wa zege kama alama za kuwaongoza watumia barabara katika barabara zetu, na hii ilitokana na ukweli kwamba kulikuwa na ubadhilifu sana wa alama za barabarani kwa kukata chuma kile ambacho kinakuwa kimeshikilia ile alama, na hivyo ili kuondoa uwezekano wa hizo alama kuhujumiwa ikawa inatumika zege. Lakini baadaye, baada ya kubaini kwamba kimsingi zege sio rafiki sana kwa watumia barabara, mtu akigonga ile alama anaumia, yani gari inaumia au watumia pikipiki wanaumia, kwa hiyo inakuwa sio rafiki. Tukaona kwamba tuweke kitu ambacho kwanza hakitahujumiwa na wananchi, lakini pia kitakuwa ni salama kwa watumia barabara. Ndipo tukaona ya kwamba tutumie nguzo zile ambazo zimetengenezwa kwa plastiki kiasi kwamba zinakuwa sasa haziwezi kuumiza watumia barabara, lakini wakati huo huo kama mtu akitaka kuiba akidhani kwamba kile ni chuma akakitumie, anabaini kwamba kile sio chuma bali ni kitu cha plastiki. Kwa hiyo katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 22/23 kwa barabara hii ambayo ni barabara kuu inayotoka mpakani mwa Tanga na Kilimanjaro hadi mpakani mwa Arusha na Kilimanjaro, tumebadilisha alama zote za zege zetu, tumeziondoa na kuweka hizo alama ambazo nguzo yake inakuwa ni ya plastiki, lakini pia hata kibao kile chenyewe ambacho kinaonyesha alama husika nacho kinakuwa ni cha plastiki. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo tumeongeza usalama kwa kutumia barabara, kwa maana kwamba kwanza alama zile zinawaongoza, lakini pia hata kama wakizigonga hawawezi kuumia. Lakini hata kwa muonekano tu, zile alama za zamani ambazo zilikuwa ni za zege zilikuwa hazileti muonekano mzuri, hazipendezeshi sana barabara. Kwa hiyo kwa kubadilisha hizi alama na kuziweka hizi ambazo ni mpya, unaona hata muonekano wa barabara umekuwa ni mzuri zaidi. Kwa hiyo tumeweka alama ambazo jumla yake ni kama alama 540 hivi kwa barabara hii ambayo ni barabara kuu, lakini na sehemu chache za barabara za mikoa ambazo zinazunguka ndani ya mkoa wetu wa Kilimanjaro.